Merry Christmas and Happy New Year ndugu zangu wa Suitland Channel. Tumerudi tena kwenye harakati zetu za kujifunza kushona nguo aina zote. Leo bana, tunaendelea na tulipoishia wiki ijayo kwenye new season ambayo tulianza kwanza ku theory, tukaonyesha suti ni nini, tukaonyesha parts, tukaonyesha base lines, tukaonyesha kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo kwenye suit coat yetu. Sasa leo bwana, kama nilivyoahidi wiki iliyoisha, tutashona koti ambayo ni ya kike ambayo tutaikatia maziwa, tutaionyesha utofauti kidogo na koti ya kiume. Tutaenda moja kwa moja kuishona mwanzo mwisho. Sasa kaa hapa ni Suitland Channel, usisahau kualika wengi, kushare kwa marafiki, kucomment, kulike na kusubscribe ili unakuwa wa kwanza kupata content hizi ambazo huwa tunaziweka kwenye channel yetu. Karibu twende tukakati. Yes, tunarudi tena kama nilivyowaambia, leo tunaenda kujifunza suti ya kike, suti ya kike. Na suti yetu ya kike hii tutaenda kuitengeneza na suruali yake, yani full suit, yani suruali na koti yake, sawa. Kwa vyote hivi tutakata leo leo, tutashona hatua kwa hatua, utaenda kuona. Kwa hiyo tutaanza kwanza na vipimo vya mteja wetu. Mteja wetu ana koti hapa, suruali hapa. Urefu wa koti, urefu ni 26, bega 16, kifua 36, tumbo ana 33, hips 44. Kwa mkono ana 21, elbow, bicep ana 13, afu waist ana 9, sawa. Afu ziwa tulipima kipindi kile, ziwa ana 9.5 point tano mara 12.5. Hivi ndio vipimo ambavyo tunaenda kuvitumia kwenye koti yetu ambayo tutaikata leo. Lakini pia kuna suruali. Suruali urefu ana 40. 40. Kiuno ana 31. Sasa hii ni high waist, ni suruali ni high waist. Kwa hiyo suruali kama ni high waist na anavalia tumboni actually. Kwa hiyo tumboni ndo ana 31. Lakini kiuno chake halisi kabisa ni 40. Umeona? Kwa hiyo hips ana 44, paja 26, goti ana 21, goti ana 21, 21, chini Chini na 22. Alafu yes. Hapa urefu wa goti ni 17.5. Alafu raundi yake sasa, raundi yake ni 28. Unaweza ukaona eh? Kwa hiyo hivi ndio vipimo ambavyo tutaenda kuvitumia leo wakati tunaenda kukata. Sasa hebu twende pamoja. Mimi ni yule yule mwalimu wako kabisa Imani Amos, na hapa ni Suitland Channel. Subscribe, share, like, comment. Usisahau pia kujiunga membership Telegram kwa mafunzo zaidi na zaidi yale konki. Karibu. Sasa tutaenda kukunja kitambaa chetu kama kawaida, kama ambavyo huwa tunafanya, kama nilivyoelekeza toka mwanzo kwamba kitambaa tunakatia ndani. Sasa tunapokatia ndani tunakikunja nje ndani namna hii. Kwa hiyo unaangalia ndani ni wapi, unakunja ndio unacholea, alafu nje hii ni kuepuka aidha kuchafua. Kwa hiyo twende sawa. Twende sambamba hapa. Tushajifunza ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuwa navyo wakati tunakata nguo. Kwa hiyo hatuwezi kurudia. Kama hujaangalia ni nini unapaswa kuwa nacho, rudi kabisa video ya kwanza kabisa hapo, utaona vifaa ambavyo tunapaswa kuwa navyo wakati tunakata nguo. Sasa kwenye ukataji wetu leo tutaanza na suruali kwanza. Utaona suruali yetu ni ile ni ya kike ambayo ni high waist, ambayo itakuja ikifika hapa, ikifika goti, yani huku kawaida itakuwa iko fit, lakini chini itakuwa ni pana, sawa? Yani kutoka kiuno, hips na paja itakuwa imefiti vizuri, lakini kutoka kwenye paja hapo tunanyosha mpaka chini. Hiyo ndo suruali ambayo tunaenda kuikata leo hii. Kwa hiyo hebu twende sawa, twende sawa ili usipotee.